Habari ni utata.
Ladies and gentlemen, siku nyingine tena na kukaribisha wewe mpenzi mtazamaji ndani ya Habari ni Utata, na utakuwa na mimi mtangazaji wako kwa majina naitwa Nanga. Leo nimetembelea maeneo ya Tabata, niko na mkazi wa Chuolada. Habari yako ndugu yangu?
E bwana, safi kabisa.
Kwema kabisa.
Wema.
Unajua wakati natembea nilipenda nilivyokuona zewe unavyotembea, unatembea kisport kabisa, nikasema leo tuzungumze maneno mawili matatu.
Ndio
Jinsi unavyoonekana ni mtu wa michezo.
kabisa.
Ehe, sasa nilikuwa nataka tulizungumzie sakata linaloendelea hivi nchini kwetu. Kuna kijana wetu machachari kabisa yule namba 6 anaitwa Fei Toto, ni kijana wa Young African. Ni kuna matatizo mawili matatu yametokea ndani ya klabu yake, lakini sekeseke linaloendelea sasa hivi, wewe kama mpenzi wa michezo, wewe kama mtazamaji wa michezo, unalizungumziaje swala la Fei Toto? Je, ni anaharibu kipaji chake, anaua karia yake, ama Nabi anavyoendelea na chaguzi zake, wewe unaona hili swala limekaaje kimchezo?
Mimi binafsi, maana ili swala tulikuwa tunabishana hadi kijiweni, nilikuwa nasemaje? Mama apangiwi. Sawa bwana, mama apangiwi hata siku moja. Yeye ndo anaamua mkuu wa mkoa huyu aende huku na huyu arudi huku. Sawa bwana, kwa sababu yeye ndo amri jeshi mkuu wa nchi, huwezi ukampangia. Sijui unanielewa vizuri. Alichokifanya kumtoa yule Amos Makala kule hapa da kumpeleka kule na kumchukua Chalamila kumleta hapa ni sahihi, kwamba yeye ndo kaona wakazi wa Dar kuna kitu wanakitaka. Sawa bwana.
Samani, naomba tuongee taratibu. Tulikuwa tunazungumzia swala la Fei Salum, Fei Toto kukosa nafasi Yanga na vile kuendeleza mgogoro uliokuwepo, kupelekana mahakamani mpaka anataka kwenda kasi kwa ajili ya kuishtaki Yanga. Wewe kama mpenzi wa mpira, wewe kama shabiki wa mpira, wewe kama mfuatiliaji wa michezo, unazungumziaje swala la Fei Toto?
Mimi naweza nikasema hakuna pengo hapo. Msimamo ni ule ule, hakuna pengo. Kwani Paul Makonda si alikuwepo? Eh? Alivyoondoka imekuwaje? Mji bado unaendelea, watu walikuwa wanajiuliza Kariakoo vipi, lakini sasa hivi boda boda zinaingia mule Kariakoo, Kariakoo imechangamka vibaya mno, na kukwambia baa zinafunguliwa. Nchi inaanza kutetema namna hii, daa inachangamka. Ukiangalia mabaa yanafunguliwa.
Kata, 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 kata.